Naam, karibu ndani ya Longa Media. Jina langu ni Ventus Mgala, na siku ya leo tunaenda kuangalia masuala ya uongozi na elimu. Kwa siku ambazo zimepita chache, tumeona kwamba wanasiasa wengi wanapiga dafrau kwamba kukimbiza kwamba kuleta vyeti ambavyo ni gushi katika tume ya IEBC. Je, ni swala lipi ambalo linawafanya wanasiasa kuleta vyeti hivyo? Je, inafaa elimu iwe na uongozi? Masuala yanaenda kujibia siku ya leo. Kwanza, uongozi mtu huzaliwa nao. Nasema leaders are elected not selected. But nchini Kenya ni kinyume na hayo. Ukiangalia kama kiongozi Sakaja katika mitandao ya kijamii alisema kwamba alisoma katika chuo kikuu cha Nairobi, lakini walipofanya uchunguzi ulionekana kwamba alikuwa kule lakini hakumaliza. Je, viongozi wao wanapoingia katika bunge, unajua katika kuingia katika bunge la Kenya lazima ukuwe tu Mkenya ambao umemaliza kidato cha 4 na unajua kuongea Kiingereza na Kiswahili, lakini kuwania ugavana lazima ukuwe na degree ndiposa uweze kuongoza kaunti. Je, Sakaja madai yake ya kusema kwamba alisoma chuo nchini Uganda, je, nchini Kenya hakuna vyuo vya kusoma? Lakini kuna baadhi aliambiwa alete na tume ya elimu ya juu CAU. Alimwambia alete kwamba kitambulisho cha shule, alete kinaitwa transcript, na alete mazungumzo yote ambaye alikuwa akiongea na wahadhiri wake, yani lecturers. Si Sakaja peke yake, kuna Wavinya Ndeti ambaye anawania katika kaunti ya Machakos. Ingawaje aliweza kuponea shoka la kutolewa kwenye debe na tume ya IEBC. Je, mtu anaweza somaje miezi 7 na aweza kupokezwa shahada? Inafaa tume ya elimu iweze kuangazia mambo haya kabla ya kuchapisha. Isiwe tu inapenda muda mfupi kama inafaa kwamba vyeti vyao vinapitiwa mara kwa mara, kwa sababu hawa ni viongozi ambao wanaenda kukalia fedha zetu pale. Kumbuka kama ni county, mtu ambaye mgao mkubwa, kaunti ya Nairobi ni kaunti kuu kwa zile tatu, ikiwa kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa na hivi punde ni kaunti ya Nakuru, ambazo kaunti zinapokea fedha za mgao za hali ya juu. So zinafaa ziwe na kiongozi shupavu, kiongozi ambaye ana maadili, kiongozi ana elimu ya juu. Sababu ni kiongozi ambaye anaenda kuchagua mawaziri, yani ministers ambao watakaomsaidia kazi hiyo. Kiongozi kama hajasoma basi ataweka watu kwenye, atachagua watu ambao wana kisomo cha chini kuliko yeye. Kwa hivyo wananchi wa Kenya nawasihi kwamba mnapiga kura, mpige msasa vizuri, msipige mtu kwa sababu ni maarufu, mpige mtu ambaye ana elimu ndiposa aweze kuangazia mambo yetu. Jina langu ni Ventus Mgala, fika pale Longa Media, ona video hii, rusha comment hapo chini. Bye bye.